Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Well, yes, ilikuwepo ni plan ambayo tulikuwa tunayo, na kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kukirusha sio kipindi changu mimi peke yangu. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunatakiwa kukirusha mimi pamoja na Zamaradi na Auntie. And nahisi Wasafi walikuwa bado hawajaanza kuwa stable kwenye kuanza kushoot content na kila kitu. But then siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa na majukumu haya na hivyo, and then hatujawahi kutulia, kukawa kuna controversy baina ya Diamond na Zama na nini, vikawa vimetokea vitu vingi. Lakini mimi na Diamond sio kwamba mimi nimemunfollow, mimi sijawahi kumunfollow Diamond. Hata wakati na date naye tulishamwaga kwamba hatufollowiani. So sijawahi kumunfollow na yeye, I mean sijawahi kumfollow na yeye pia hakuwahi kunifollow. Kwa hiyo iko hivyo and hatuna shida, mbona tunaongea, mbona washikaji?
Another question. Mwaka jana ulikuwa umefanya audition pale maeneo fulani hivi kwa ajili ya series yako ya Karma.
Yes.
Kuna wadau wako ama wapenzi wako wanataka kufahamu mpangilio ama utaratibu wa series itaanza lini, maana mpaka sasa hivi inaonekana ni kimya sana.
Okay. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kushoot na up to now tunatafuta, yani tunaangalia tu ni kwa sababu hatujatangaza wapi tunaanza kui-air. Na most hizi, what is this, channels TV hizi ambazo zimefunguliwa wanakuwa wanasema kwamba budget hazijatoka na nini, kwa sababu mwaka ndio kwanza umeanza. This is only February. So ili kuendesha series lazima kuwe kuna budget ambayo at least unajua kabisa kwamba naenda kuiuza sehemu fulani, lakini tuko kwenye hiyo process ya kutaka kui-air, lakini siko kwenye nafasi ya kui enclose, I mean, ya kuisema kwamba sasa hivi itaruka hapa, itaruka kule, but tuna shoot na tunaendelea kushoot and eventually soon, obviously kitu hakiwezi kutokea buba, sijui unanielewa, it takes time, na mkiwa mna shoot pia, mkiwa location, hata mkiwa mna shoot movie tu, it takes time. Na mimi waga nafanyaga movie zangu hata mwezi mzima because waga sipendi kufanya kitu and then kikaja kikaonekana ndivyo sivyo, and that's why movie zangu waga ni the best in the market. Na sitegemei kwamba Karma iko na iko kwenye process na itaoneshwa na watu wakae mkao wa kula, kwa sababu nadhani itakuwa ni series ambayo ni nzuri kuliko series zote Tanzania. Yeah.
Okay, Wema, bila shaka afya ndo kila kitu na hakuna biashara bila afya. Afya ndio ina determine kila kitu kwenye maisha ya binadamu.
Ndio.
Na mwili wako siku hizi umeonekana kidogo ni mwembamba tofauti na awali watu walivyokuzoea, na nimekuwa na maswali mengi sana, na hivi karibuni kuna watu walikuwa wanakuattack sana Instagram na nini, kafikia pia kupata hasira. Huenda labda si wanakuattack kwa wabaya, lakini labda wanalia Wema ana tatizo gani? Hebu tuambie nini kipo ndani yako, na kama uko fit, hebu watoe wasiwasi na eleza kilichopo kabisa.
Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko miili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu, then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point, basi maisha yataendelea.
Wema, naongezea hapo, wakati ule ukiwa mnene watu wakakuita majina mengi, nadhani unajua, pamoja sijui na nyumbu na nini.
Yes.
So far una kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina kilo 65 na ndio ilikuwa ni target yangu, kwa sababu mimi ni mrefu. Wakati nashiriki Miss Tanzania nakumbuka nilikuwa na kilo 59, lakini kwa sasa hivi nina kilo 65 na ninategemea kwamba hata kama in the near future nikija nikashika mimba basi nisinenepe sana nikiwa na kilo 70, 80. Sawa. Sasa kipindi kile nilikuwa na kilo 109 jamani, ningekuwa tena vipi? Ningekuwa tembo. So I'm very comfortable na nimesema hii sehemu nyingi sana na nitaendelea kusema. Kwa hiyo watu kama wanataka kuendelea kunidiss, wanidiss tu as long as I'm happy. Yani it starts with me. Kwa hiyo I'm happy nikivaa nguo na kuwa najiona niko K, yani ka English figure jamani, raha.
Sana.
Tuongezee hapo hapo kwamba yale majibizano yako na mashabiki zako, kuna comment niliona ukisema ulimjibu shabiki ukasema kwamba nina ukimwi sijui nini, unaliongeleaje hilo?
Unajua mashabiki sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sio, unanielewa? Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day, Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile. So yeah.
Hivi cha mwisho labda ni mazoezi ndo alikupunguza au ni nini ambacho ulitumia mpaka ukapungua?
Ni vitu vingi sana dada yangu, nilikuwa niko desperate, maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie man, nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa hata Nollywood hapo ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa.
Je, unatamani kuendelea kupungua au unaona mwili waona?
Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitakuwa nimeharibika sana.
Okay, asanteni sana. Na sasa hivi tunakwenda kumruhusu Wema kuwapatia zawadi wageni wote waliofika kibandani kwetu, ili kila mmoja aweze kwenda kuijaribu product yetu. Kwa wale watoto wa kiume mtawapelekea wake zenu, hauna mke basi utajua nini cha kufanya.
Nitaka tujue sasa hivi labda shemeji yetu nani?
Wema tujibu.
Okay.
Unaona mambo yenu, mmesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa. Shemeji yenu siwezi kumtaja. Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua, lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo suala la ushemeji tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na the future husband pia. Kwa upande wako wewe anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts.
Yes.
Yani chochote kinaweza kikatokea anytime. Tena kwa dunia yetu ya sasa hivi, anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kuanza kumtangaza kujua haya vimetokea pa kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short, lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ulishakuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sisi binadamu hatujuagi what the future holds.
Speaking of shemeji, naomba niulize jambo. Una ukaribu gani na Danzak? Yaani uhusiano gani uliopo baina yako na Danzak?
Na Danzak ni rafiki yangu sana. Na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa wewe. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akaniambia nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana. Ni mcheshi. Huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie.
Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena ndio ikawa whatever.
Hauoni ya kwamba labda anavyoposti baby sweetheart na wewe pia unafanya hivi?
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby. What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else, au mpenzi wangu. Lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha we.
Okay, jamani, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye picha. Alafu Wema.